Tukiachana na hayo ya madaktari, mtazamaji, sasa tuangazie mengine na ni kwamba Joseph Mwenda almaarufu DJ Joe Mfalme, ambaye alishtakiwa kwa kumshambulia afisa wa DCI Felix Kelian wiki zilizopita, hana ndoano baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kupendekeza yeye pamoja na washtakiwa wenzake watano kutumika kama mashahidi wa serikali. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Joseph Mwenda almaarufu DJ Joe Mfalme sasa atakuwa shahidi wa serikali katika kesi ya mauaji ya naibu DCIO wa kituo cha polisi cha Kabete Felix Kitosi. Katika uamuzi wa Jumatatu, mahakama iliamuru kuwa Mfalme na washtakiwa wenzake watano wakiwemo maafisa watatu wa polisi sasa watachukuliwa kuwa mashahidi wa serikali.
Directions.
Hata hivyo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma ameagiza kuwa Alan Ochieng, ambaye pia anajulikana kama Hype Balo, ashtakiwe kwa mauaji ya afisa wa DCI Felix Kitosi, swala ambalo halikumpendeza wakili wake Otiende Omondi.
Criminal justice system does not begin in court. Many people only come to court to cleanse those who are culpable. First of all, let me say that I'm very sorry for the family of the late, that he met his life untimely, but we are afraid that he will never get justice, because what you are seeing today is already a sham. You are being treated to a sham as a nation, whereby you would see that those who would help the family of the late to get their right and justice are already released and have already been turned to be the state witnesses.
Zaidi ya hayo, polisi wamehitimisha faili ya maombi tofauti kuhusu DJ Joe Mfalme, wasaidizi wake watatu na maafisa watatu wa polisi waliokuwa wakichunguzwa kwa mauaji ya Bwana Kitosi.
Miscellaneous application hearing is now closed based on the prosecution's presentations in court as well as the response from counsel for the respondents.
Siku 4 zilizopita, Inspector Kelian Felix Ole Kitosi ambaye alifariki katika ugomvi huo alizi
Na mtazamaji.